Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 14 Juni tunasherehekea kumbukumbu ya Mtakatifu Eliya nabii. Mtakatifu Eliya alikuwa nabii wa Agano la Kale. Alitoka katika ufalme wa Israeli na Mungu alimteua ayarudishe makabila 10 ya Israeli yaliyoasi. Kazi zake kubwa zinasimuliwa katika kitabu cha kwanza na cha pili cha Wafalme. Mapokeo yanaeleza kwamba alichukuliwa mbinguni kutoka duniani katika gari la moto na kwamba atarudi tena ulimwenguni humu kufa kwa ajili ya Kristo siku za mwisho. Nabii Eliya anatambulikana kuwa ni mtu wa imani, mtu wa matumaini na mapendo sanjari na shuhuda wa uwepo wa Mungu. Huyu ni nabii wa haki. Eliya, mtu mwenye ari, shauku, motomoto, kiu ya kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia na kuishi na Mungu milele. Na kama asemavyo mzaburi, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho yangu yatamani kuwa nawe. Hata katika magumu, mateso, machungu ya maisha na utume wake, ameonja uwepo na msaada wa Mungu. Tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 19 aya 5 hadi 8. Hivyo Eliya ni nabii mpatanishi. Eliya alikuwa amejawa na kuongozwa na nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu, akawaombea waongofu wana wa Israeli na kuwapatanisha na Mungu kama tunavyoelezwa katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18. Pia alipambana na uovu na kulikomboa taifa la Israeli katika imani potovu ya kuabudu miungu mingine, yani walikuwa viruka njia wa imani. Hali hii ya kukosa uaminifu kwa Mungu ilimsononesha sana nabii Eliya na kuhakikisha Waisraeli wanamwamini na kumrudia Mungu mmoja. Na hata pale wana wa Israeli walipokengeuka na kupotea katika dhambi, yeye Eliya alisimama imara kuitetea imani halisi ya Israeli, imani kwa Mungu mmoja na kuonesha nguvu ya sala. Kwa maisha yake Eliya anatufundisha kila mmoja wetu jinsi ya kuishi kwa vitendo, upendo na imani kwa Mungu muumbaji na mkombozi. Alipochagua kuishi maisha ya kipweke, ni wazi alikuwa akimfundisha kila mtu njia sahihi ya kuzitawala tamaa za kimwili kwa ajili ya kuwa na moyo safi. Sikukuu ya Mtakatifu Eliya inaadhimishwa kila mwaka katika makanisa mengi ya Mashariki. Ndugu zangu, tumwombe Mungu atuunde na kututumia kama mashuhuda, vyombo, mifereji, mito ya neema kwa maombezi ya Mtakatifu Eliya. Tumsifu Yesu Kristo.